Taifa lolote makini linawekeza fikra zake, rasilimali zake, mipango yake na maamuzi yake kwa vijana, kwa sababu vijana hao ndio watakaobeba hayo malengo kwa muda mrefu kulifikisha taifa mbele. Kwa hiyo leo tumepata nafasi ya kuendelea kushuhudia namna ambavyo mazingira bora yaliyotengenezwa na serikali yanazisaidia sekta binafsi kuunga mkono jitihada za kuwawezesha vijana na kutengeneza mazingira bora ya vijana kujiajiri na kuajiriwa katika sekta mbalimbali. Leo tumeshuhudia namna ambavyo CRDB kama benki imeunga mkono jitihada za serikali kupitia jumuiya ya bajaji mkoa wa Iringa kuwezesha zaidi ya bajaji 300, si ndio? Milioni 315 milioni kwa ajili ya kusaidia vijana hawa waweze kujiajiri wenyewe. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha vijana ambao wana uwezo wa kufanya kazi wanafanya kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kutengeneza kipato cha mtu mmoja mmoja. Lakini jambo la tatu ni kuimarisha huduma ya usafiri na usafirishaji ndani ya mji wetu. Hawa watu wote wanaweza kuwa wameajiriwa serikalini, wengine wameajiriwa kwenye sekta binafsi na wengine wamejiajiri wenyewe, lakini kama hakuna usafiri mjini, wote hawa watapata shida kubwa sana hapa mjini. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba bodaboda si ajira, bajaji si ajira ni hoja muflis, kwa sababu hawa watu wasipokuwepo hiyo huduma haipo. Kwa hiyo tujipigie makofi kwa kuwa sehemu ya usafirishaji wa huduma ndani ya mji wetu. Kila kazi ndani ya mji wetu ina thamani ya pekee. Kila kazi ndani ya mji wetu. Yule mama anayeuza dagaa ana mchango katika huduma za mji wetu. Yule kijana anaendesha bodaboda ana mchango katika uendeshaji wa mji wetu. Yule kijana anaendesha bajaji ana mchango katika shughuli za mji wetu. Hawa watu wasipokuwepo, nyinyi wote mtajua kwamba mji huu kuna changamoto. Kwa mfano, leo hapa vijana wote hawa wa bajaji wanatusaidia kusafirisha wafanyabiashara wote, wafanyakazi wote, viongozi wote, watumishi wote kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Ikitokea bajaji zote ni mbovu, hazipo mjini, ndio watu watajua leo wenye mji wao hawako mjini. Na kila mmoja atakuwa na kila njia ya kulalamika kuonesha kwamba kuna kitu kimepungua wapi mjini. Kwa hiyo ujumbe wangu mahususi naotoa hapa, mwenyekiti wa jumuiya ya bajaji, ni kwamba jumuiya ya bajaji ikiwa ni sehemu ya jumuiya za wasafirishaji, tunawapongezeni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ndani ya mji wetu.
Kwa majina naitwa Hasani Mohamed Abdalla. Kutokana na tumenufaika kutokana na mkopo hii katika hali kubwa sana, kutokana na mazingira ya kwamba kutokana na mara ya kwanza tulivyokuwa tunapewa mikopo ilikuwa mikopo gandamizi, lakini tunashukuru CRDB kwa kutuwezesha. Saa hizi tunapata mikopo kwa riba nafuu, na pia Mwenyezi Mungu anatujalia, tumejitahidi kupata kile kiasi kidogo ambacho tunafanya kama utangulizi, then tumeweza kunufaika kutokana na hii mikopo.
Tunashukuru sana kwa uongozi wa bajaji kwa kuweza kutusaidia vijana kwa kupitia mikopo ambayo imewezeshwa na CRDB Benki kwa nguvu ya umoja wa serikali ya Tanzania. Na pia tunapenda kumshukuru mwenyekiti wetu wa bajaji kwa kufanyika kama hamasa katika vijana au katika madereva ambao walikuwa wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupata mkopo wa bajaji. Tunashukuru sana pia CRDB Bank kwa kuweza kujitolea au kwa kuweza kufanya jambo kwa sababu ya kuangalia jicho kwa vijana ambao tumeweza kupata ajira kupitia bajaji. Kwa maana imetusaidia pia kuondokana na changamoto ambazo zilikuwa vijana tunazifanya tofauti mitaani, imeweza kutusaidia sana.